Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu hapo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona da, ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa, ama leo nimeona hatari leo, namna ile namna ile.
Masjid Sunna TV.
Moja dakika ngapi kuswali kwela?
Mida ndio hii. Mwarabu na
Yes.
Yes.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, idadi ya watu ni kubwa, tunamshukuru Allah kwa hilo, na kuna nafasi nzuri tu katika sehemu ambazo tumetandika mabusati. Tutakuombeni kuanzia safu ya mbele isogee mbele zaidi mpaka hapo ilipo mimi, na ifuatie hivyo ifuatie hivyo, ili wenzetu walioko nyuma waweze kupata nafasi kukaa kwenye mabusati. Na baada ya sala tunakuwa na mchango wa kukusanya sadaka zenu kwa ajili ya kununulia haya mabusati, ili watu wote tutapendelea wakae juu ya mabusati bila kuharibu au kuchafua nguo zao. Hivi basi kuna gari tatu tumeziweka, tutazibainisha baadaye baada ya swala, ili watu waingize michango yao au sadaka zao katika gari hizo kwa ajili ya kupata pesa za kununulia mabusati inshallah. Tusogee mbele inshallah, tusogee mbele kiasi ya kuweka nafasi ya kuweza kusujudu, kusudia wakati wa kusali pale inshallah. Sawa. Wale vijana wetu wale tunaomba kuna suruali hapo walichukue, walitandike kule nyuma, watu waweze kukalia. Iko safi. Vijana wetu wa msikitini wale. Sasa force yetu ile pale. Labda utakusanya na mwenzako mwingine walichukue ile usasi inshallah. Itandikwe nyuma.
Basi nenda bwana.
Kama katikati kuna nafasi kidogo, kusogea mbele kidogo. Jazakumullah khair. Tunaanza inshallah shughuli. Na tujitahidi sana kuweka safu sawa, kuweka safu zetu sawa, tujitahidi sana safu zetu tuziweke sawa inshallah. Tujitahidi jambo hilo. Jitahidi safu. Tujitahidi kupanga safu inshallah vizuri sawa.
Ndio.
Ya mwanzo safu na ya pili basi zifuata inshallah, zote zitanyooka sawa sawa. Nadhani tayari inshallah eh?
Sujudu twanene wakati wa kusujudu.
Safu ya pili mwisho kule kushoto, safu ya pili rudi nyuma kidogo, mwisho kushoto kule. Kama watu watano wa mwisho, safu ya pili rudi nyuma kidogo, ili iweze kunyooka safu yetu inshallah.
Ikaikata.
Haikubali. Mimi yangu mimi hala haina tatizo, mimi hata nikiweka hapa kikwamisha hapa haina tatizo hii hapa.
استووا، أقيموا صفوفكم واعتدلوا وتقاربوا، فإن تصفية الصفوف من تمام الصلاة. الله أكبر، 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 الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا، لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول، يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسر. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسل فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Kae pale. Tuache kwanza hizo. Kama una jambo gani? Uonane na uongozi kule, tuache sasa hivi. After. Mpaka tukwambie sawa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، فإن أصدق الحديث كلام الله تبارك وتعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من عذاب النار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر من كل شيء، الله أكبر من كل أحد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة واصيلا. عباد الله، enyi waja wa Allah, ayuha almuslimun, enyi Waislam, enyi wale ambao vifua vyao ambavyo vimejaa furaha katika siku ya leo, enyi wale ambao nyuso zao zimejaa bashasha katika siku ya leo, enyi wale ambao wamepambazukiwa na jua lenye kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, i'lamu, tambueni ya kwamba siku ya leo ambayo tuko nayo ni siku ambayo a'dhamu ayamin inda Allah tabaraka wa ta'ala, ni siku bora zaidi katika siku ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba ulimwenguni. Haijawahi kuchomozewa na jua siku yoyote wala kuzama na jua siku yoyote kama siku ambayo tuko nayo leo. Hadha yaumun, hii ni siku ambayo a'dhamu ayamin inda Allah tabaraka wa ta'ala, ni siku bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu. Hadha yaumun nahri, hii ndiyo siku ya kumwaga damu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesunisha ndani yake sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunay inni ara fil manam anni adhbahuka fanzur madha tara. Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtihani wa kumjaribu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alitaka Ibrahim amtoe mwanawe kwa ajili ya kumchinja. Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuijaribu imani ya Ibrahim ya kwamba nani anampenda zaidi kati ya mwanawe na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akamuonesha Ibrahim ya kwamba unatakiwa umchinje mwanao. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, alipofika mtoto wa Ibrahim ambaye ni Ismail katika umri ambao alihitajika kuchinjwa, umri ambao tayari mtoto kashaanza kutumika, umri ambao mtoto kashaanza kufahamu mambo. Qala ya bunay, Ibrahim anamwambia mwanawe, e mwanangu, inni ara fil manam, mimi ninaona katika usingizi wangu, anni adhbahuka, ya kwamba mimi ninakuchinja. Fandhur madha tara. Hakuna shaka ya kwamba hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba mimi ninatakiwa nikuchinje. Qala ya abati fa'al ma tu'mar, mtoto akamjibu baba yake akamwambia, e baba yangu, fanya ulivyoamrishwa. E baba yangu, fanya ulivyoelekezwa. If'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, utanikuta mimi katika watu wenye kufanya subra katika hilo. Mtoto amekubali kuchinjwa, baba amekubali kumchinja mwanawe ambaye ni mwanawe wa pekee.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma aslama watallahu liljabin, walipokubaliana mtoto na mwana na baba yake ya kwamba mtoto aondoke duniani na achinjwe, na Ibrahim akawa yuko tayari kumlaza mwanaye ubavuni kwa ajili ya kumchinja. Watallahu liljabin fanadainahu ay ya Ibrahim, tukamnadia Ibrahim, tukateremsha wahi kutoka katika mamlaka ambayo yanamiliki ufalme wa mbingu na ardhini, ya kwamba yeye Ibrahim, hakika umetekeleza yale maamrisho ya Mola wako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wafadainahu bikabshin adhim, tukampa Ibrahim, tukamtolea fidia kwa kile ambacho amekitaka kukichinja. Badala yake Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha kondoo, akateremsha kichinjwa chengine kwa ajili ya Ibrahim. Na hiyo ni sunna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka na akamwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuifuata sunna hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, qul, sema Muhammad waambie viumbe, qul, sema Muhammad waambie wanadamu, qul, sema Muhammad waambie Waislamu, innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyokuwa ya sawasawa. Dinan qiyaman millata Ibrahima hanifan, hiyo ni dini iliyosimama sawasawa ambayo ni mila ya Ibrahim, ambayo ni mila iliyoelemea katika upande wa haki wala haelemei katika upande wa batil. Ibadallah, enyi waja wa Allah, ayuha almuslimun, enyi Waislamu, itumieni siku hii ya leo ambayo ni siku bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi ayami dunya, katika siku za dunia zote hakuna siku bora kama hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumieni siku hii kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukamilifu wa siku kama hizi, ukamilifu wa furaha ya mu'min ni pale ambapo mu'min anapotumia furaha yake kwa ajili ya kumtukuza Mola wake. Laisa al-eidu liman labisa al-jadid, sio idi kwa yule ambaye amevaa mavazi mapya, sio idi kwa yule ambaye amependeza, sio idi kwa yule ambaye amekula vizuri siku ile. Wa innama al-ida, hakika ya Eid, liman khafa yawma al-wa'id, kwa yule ambaye ameiogopa siku ya mwisho, kwa yule ambaye ameiogopa siku ya kukutana na Mola wake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao watakaofaidika katika siku ya kukutana na Mola wao, katika wale ambao anaosema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina qamu illa alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Siku ambayo waja watakayokutana na Mola wao ni siku nzito. Waumini wanapoingia katika siku kama hizi wanatakiwa wajikumbushe katika siku hizo, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anawalingania umma wake katika uhai wake, akawa anasema alayhi salatu wassalam, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, tambua ewe mwanadamu, hakika ya bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ghali mno. Bidhaa anayoiuza Allah subhanahu wa ta'ala ni ghali mno. Ala inna sil'ata Allahi aljanna, tambua ya kwamba bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala inayozungumzwa hapa ni pepo. Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ghali mno. Yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim kuizungumza pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwafahamisha umma ya kwamba pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ghali mno. Ya sil'ata ar-rahmani lasti rakhisatan bal anti ghaliyatun ala al-kaslani. Ya sil'ata ar-rahmani laysa yalanuha fil alfi illa wahidun lafdhani. Ya sil'ata ar-rahmani suqaki kasidun baina al-ardhali siflata al-hayawani.
Ya silata arrahmani aina almushtari walaqad uridti biaisari alathmani. Huyu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah anaisifu pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kubainisha kwamba pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ghali mno. Ya silata arrahman, ewe bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, lasti rakhisatan, wewe kiuhakika siyo bidhaa iliyokuwa rahisi. Bal anti ghaliyatun ala alkaslani, wewe pepo ni kiumbe ambacho ni ghali mno kwa mtu ambaye atakayekuwa mvivu. Ya silata arrahman, ewe bidhaa ya Allah. Ya silata arrahman, ewe bidhaa ya Allah, laisa yanaluha, wewe hakupati yoyote yule ambaye fil alfi illa wahidun lafnani, katika watu 1000 mtu mmoja ndiye atakayeweza kuipata pepo hiyo kutokana na ughali wake. Ya silata arrahman, ewe bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, suqaki kasidun, soko lako ni soko kubwa mno, ni soko gumu mno, ni soko lenye vishindo mno. Soko lako ni soko ambalo wanatakiwa waingie viumbe ambayo walikuwa kwa makini. Hawatakiwi kuingia katika soko hilo watu ambao hawana umakini wakala hasara ndani yake. Baina al-ardhali siflat al-hayawani, ikawa watu wanarudi hali ya kuwa kama ni mikia ya wanyama, wanaburuza mikia hiyo kwa majuto wa kula hasara. Ya silat arrahman, ewe pepo ya Allah, ewe bidhaa ya Allah, aina almushtari, nani anayeweza kukununua wewe? Wako wapi wanaotaka kukununua wewe? Walaqad uridti biaisari alathmani, kwa hakika wewe pepo umetangaziwa kwa mambo yaliyokuwa rahisi mno. Allah subhanahu wa ta'ala katangaza vitu ambavyo mtu anaweza akaipata pepo hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala kaeka njia watu wanaweza wakaipata pepo hiyo. Na ndiyo maana sisi katika siku ya leo ni siku yetu ya furaha, lakini tumeamka hali ya kuwa tunamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, tunapiga takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, tunamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, tunabainisha kwamba hakuna anayetakiwa kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunashikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaunga katika siku hii koo zetu, tunafurahisha baina ya Waislamu wenzetu, tunawaangalia wale waliokuwa wanyonge kati yetu kwa ajili ya kuinunua hiyo bidhaa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiangalia kwa ni hali. Ibadallah, enyi waja wa Allah, leo tumepambazukiwa na siku iliyokuwa kubwa mno. Hakika ya siku ya leo ni siku ya furaha tangu katika arshi Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hii ni siku ya furaha mpaka katika mbingu ya dunia. Hii siku ni siku ya furaha mpaka katika Baitul Ma'mur. Hii siku ni siku ya furaha mpaka katika viwanja vya Muzdalifa. Hii siku ni ya furaha mpaka katika Ramyul Jamarat. Hii siku ni ya furaha mpaka katika Amsarul Muslimin. Hii siku ni ya furaha. Tunaitumia siku hii kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafurahia kwa siku hii katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tunayazungumza haya hali ya kuwa tunatambua yale ambayo yanaendelea katika miji yetu. Sisi leo tumeamka hali ya kuwa tuna furaha kubwa mno, sura zetu zimejaa bashasha kubwa mno. Pengine kati yetu tumevaa mavazi yaliyopendeza mno. Tunaitakidi ya kwamba siku ya leo ni siku ya Eid. Tunaamini ya kwamba ni siku ya leo ni siku ya kufurahia. Ni miongoni mwa siku ambazo Allah subhanahu wa ta'ala harama fihi siyam. Allah ameharamisha hata kama kuna mja anataka kufunga ndani ya siku hii, haifai. Siku ya leo ndani ya itikadi zetu, kama kuna mwanadamu anafunga siku ya leo ni haramun alayhi, haram kati yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala.
Tunafahamu, tunaelewa ya kwamba kuna wengine wanaitakidi ya kwamba siku ya leo ni siku ya kufunga. Tunafahamu, tunaelewa ya kwamba kuna wengine wanaitakidi ya kwamba leo ni yaumu Arafa. Tunaelewa hilo, na haya yanaonyesha kwamba Waislamu wanatofautiana katika mitazamo, Waislamu wanatofautiana katika ufahamu, Waislamu wanatofautiana katika misimamo. Ni wajibu kwa Waislamu wote duniani, ni wajibu kwa Waislamu wote karne zote, kila mmoja aheshimu msimamo wenziwe, kila mmoja azuie jazba zake, kila mmoja azuie hisia zake, na wala mtu asishambulie msimamo wa mtu mwingine kwa sababu yeye anaitakidi vile. Tunayazungumza haya hali ya kuwa yanafahamika katika ulimwengu yale ambayo yanaendelea. Wengi katika wanavyuoni wamezungumza masala haya, lakini hapa nakusudia kuzungumza kutokamana na yale ambayo yamezungumzwa mengi. Wengi kati yetu mpaka wakawa wanapata taharuki katika siku ambazo zimepita nyuma, siku chache waliwahi kuzungumza baadhi ya wanavyuoni au baadhi ya walinganizi, baadhi ya mashekhe, hali ya kuwa wanashambulia upande ambao sisi tunaitakidi ndani yake, hali ya kuwa wanashambulia jambo hili ambalo sisi tunalifanya. Na hoja kubwa ambayo inazungumzwa ni kwamba inakuwaje mtafaruki huu utokezee katika zama ambazo imekuja ndani yake science na teknolojia. Kwa nini nyinyi wale ambao mnafuata na mnaambatana na mnashirikiana na mahujaji ambao wako mamlaka la Arabia Saudia, kwa nini mnashirikiana nao? Kwa sababu tu ya teknolojia. Jambo hilo halikukuweko mwanzoni. Baadhi ya mashekhe wakazungumza kama hivyo, lakini leo tunataka tuzungumze kwa ufupi ya kwamba jambo ambalo sisi tunalifanya kuungana na ndugu zetu Waislamu ambao wanatekeleza ibada ya hija katika mamlaka ya Arabia Saudia ni jambo ambalo halijasababishwa na teknolojia, bali wanavyuoni jambo hili wameanza kulizungumza kabla ya hapo. Al-Imam Ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullahu ta'ala ni mwanachuoni ambaye amefariki karne ya 6. Tangu afariki mwanachuoni huyu mpaka hii karne ambayo sisi tunaishi leo takriban ni zaidi ya miaka 900. Mwanachuoni huyu tangu afariki mpaka hii leo takriban ni miaka 900. Anazungumza ndani ya kitabu chake Ahkamul Quran masala ya kuungana Waislamu wote katika miji yote, kuungana na ndugu zao Waislamu kabla ya teknolojia. Ndani ya Ahkamul Quran juzuu ya kwanza kurasa 200 anazungumza ndani yake wa anna sair ahli al-afaq, ya kwamba watu wote ambao wako katika miji mingine hawapo katika ibada ya hija wanatakiwa waungane na ndugu zao mahujaji. Hawa ni wanavyuoni ambao wameishi katika karne hizo. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala ni mwanachuoni ambaye ameishi katika karne ya 8. Tangu afariki mpaka tuko katika karne hii ni miaka 600. Yeye vile vile ameyazungumza masala hayo ndani ya kitabu chake Fathul Bari. Al-Imam Muhammad Ibn Ahmad As-Sarakhsi Al-Hanafi ni katika wanavyuoni ambao wamezungumza masala hayo, na mwanachuoni huyu tangu afariki mpaka hii karne ambayo tuko nayo sisi ni miaka 1000 kabla ya science na teknolojia wanazungumza masala haya kama alivyotaja ndani ya kitabu chake Al-Mabsut katika juzuu ya pili. Al-Imam Al-Qurtubi ndani ya tafsiri yake, Al-Imam Al-Baihaqi ndani ya Sunan al-Kubra, Al-Imam Ibn Ibrahim au Ibrahim ibn Ali Ash-Shirazi Ash-Shafi'i ndani ya Muhadhab amezungumza masala hayo. Ndugu zanguni, hawa ni wanavyuoni ambao wameishi kabla ya science na teknolojia, hawajui kabisa kama itakuja, na wamezungumza masala ya kwamba Waislamu wote waungane na ndugu zao kama wataweza kulifanya jambo hilo. Science na teknolojia imekuja kutusaidia na kutuwepesishia masala hayo. Tunayazungumza haya ili kuwabainishia ndugu zetu, ili kuwafahamisha ndugu zetu, ili kuwawekea wazi ndugu zetu ya kwamba msimamo tunaofuata sisi, itikadi ambayo tunaitakidi sisi, siyo itikadi ambayo ndani yake kuna wahmu kwamba watu wamekurupuka. Tunasimamia msimamo ambao umemakinika katika masala ya taaluma, tunasimamia msimamo ambao umemakinika katika masala ya uangalizi na utafiti wa sheria ya Kiislamu, sio kwa sababu ya science na teknolojia. Maanake wengine mpaka wakafika mbali wakati wanashambulia katika upande huu wa wale watu ambao wanaofuata na wanaoshirikiana na wenzi wao katika kufanya ibada za kimataifa, wengine wakasema ya kwamba Uislamu hauhitaji science na teknolojia. Yani alkalam hiyo ajiba zetu, yani akhwa. Haya ni maneno ambayo yana ajabu ndani yake. Baadhi ya watu wakasema ya kwamba Uislamu hauhitaji teknolojia, sheria ya Kiislamu haihitaji teknolojia. Sisi tunakuulizeni ndugu zangu wa Kiislamu, hivi sasa watu wanapofanya ibada na wanapoelekea katika mamlaka ya Arabia Saudia, nchi tofauti, miji tofauti, kutoka Marekani, kutoka miji ya Asia, kutoka miji ya Afrika, kutoka miji ya Australia, kutoka katika miji mbalimbali, wanaoelekea katika mamlaka ya Arabia Saudia wanaelekea kupitia usafiri wa ndege. Na ndege haina shaka ya kwamba ni chombo cha science na teknolojia. Je, jambo hili ni lazima Waislamu walifanye? Suala ambalo tunaliuliza, kuna uwajibu wowote wa watu kusafiri na ndege kutoka Marekani kwenda Makka al-Arabia, yani al-Mamlaka al-Arabia Saudia? Upo uwajibu Waislamu kutoka Afrika kutumia ndege kwa ajili ya kwenda kufanya hija? Upo uwajibu kutoka Marekani kutumia ndege kwenda kufanya hija? Bila shaka wajibu huo upo. Haiwezekani mtu akatoka Marekani na punda aelekee Makka al-Mukarrama. Haiwezekani mtu akatoka Afrika akaelekea Makka al-Mukarrama kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya hija akatumia punda au jahazi. Hii ni science na teknolojia, na sote tunakubaliana ya kwamba lazima mahujaji watumie usafiri kama huo kwa sababu unawapesisha. Leo Makka al-Mukarrama wanaoswali ndani yake ni watu zaidi ya milioni 2, mahujaji waliohudhuria pale. Imam anayesalisha pale anatumia microphonat, yani almukabbirat alaswat hadhihi, vipaza sauti. Msikiti wa Makka al-Mukarrama umeenezwa ndani yake kameratul muakaba, yani kamera tofauti kuchunga usalama wa msikiti. Hii ni science na teknolojia ndani yake. Hata kama jambo hilo hawakulitumia masahaba, hata kama jambo hilo hawakutumia zile karne zilizopita nyuma, lakini nani leo anaweza akasema ya kwamba si lazima imamu wa Makka atumie microphone au haiwajibiki kutumia microphone? Vipi? Vipi atakuwa masala hayo? Bali ni wajibu kwa imamu wa Makka al-Mukarrama atumie microphone ili kuweza kuiongoza ile jamii iliyohudhuria pale katika sala. Uislamu hauikatai teknolojia. Teknolojia haikataliwi katika Uislamu. Na maneno yanayozungumzwa kwamba Uislamu hauhitaji teknolojia ni kalamun batilun ghayatun fil butlan, ni maneno batil kabisa, maneno batil. Bali wanavioni baadhi ya masala katika zama zetu, ndugu zanguni, wameegemeza kwa madaktari, kwa matabibu.
Baadhi ya masala wanavyuoni wanachelewesha kutoa fatwa mpaka madaktari watoe maelezo. Kwa nini wanavyuoni wanawategemea matabibu katika masala haya? Kwa sababu inaonekana kwamba elimu ya matibabu, elimu ya udaktari inaweza ikasaidia katika kutoa fatwa sahihi katika sheria ya Kiislamu. Hii ni science na teknolojia. Science na teknolojia imekuja kuwepesisha na imekuja kuunga mkono sheria ya Kiislamu. Inajulikana ya kwamba waadhini waliokuwa wakiadhini zama hizo wakipanda juu kwa ajili ya sauti ya adhana ifike mbali. Lakini katika zama zetu leo hakuna haja ya kumpandisha muadhini katika mnara ili adhini. Muadhini anaweza akakaa chini ya msikiti au underground ya msikiti na akaadhini, sauti ikatapakaa mji mzima kwa kutumia science na teknolojia. Vipi anakuja mwanadamu anasema ya kwamba Uislamu hauhitaji teknolojia kwa sababu tu ya kushambulia upande mwingine? Maana wengine wamefikia kusema ya kwamba kama Uislamu unahitaji teknolojia basi Uislamu utakuwa haujakamilika. Maanake masahaba wamemwabudu Allah bila teknolojia, na hizo karne zilizopita zimemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila teknolojia. Kwa hivyo Uislamu kama umekuja kukamilishwa na teknolojia, hapa maanake Uislamu hakukamilika. La, haya siyo maneno sahihi ndugu zangu wa Kiislamu, siyo maneno sahihi kabisa katika masala ya utafiti na uhakiki wa masala ya kisheria, kwa sababu tunasema ya kwamba laiti ungelikuwa Uislamu hauhitaji teknolojia, laiti ingelikuwa teknolojia inakataliwa katika Uislamu, ingelikuwa Uislamu ni dini ambayo imepitwa na wakati. Uislamu ingelikuwa ni dini ambayo imepitwa na wakati, zama hizi ingelihitajika ilete sheria ambayo inaweza kwenda sambamba na teknolojia. Hasha wakalla, hayo maneno hayakubaliki na yanakataliwa kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala kamleta Muhammad sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa ni mtume wa mwisho, na sheria yake ihukumu karne zote zilizobakia. Wachilia mbali teknolojia, taaluma yoyote ambayo itakuja baadaye, taaluma hiyo haitokuwa ngeni katika Qur'anul Karim, haitokuwa ngeni. Teknolojia si kitu kigeni. Teknolojia haikuja kukamilisha Uislamu. Teknolojia imekuja kusaidia, imekuja kuwepesisha yale makusudio ya sheria ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyakusudia. Wala hilo halitufanyi sisi kuwa bora zaidi ya masahaba abadan. Hakuna mwanachuoni anayesema maneno hayo ya kwamba kwa kuwa sisi tumetumia teknolojia, kwa kuwa sisi tunakwenda Maka kuhiji kwa kutumia ndege, kwa hivyo jambo hilo linatufanya sisi kuwa bora zaidi ya masahaba. Abadal abid. Tunazungumza haya ndugu zanguni ili kuwafahamisha baadhi ya ndugu zetu wasije wakapata mtafaruk ndani yake, wasije ndugu zetu wakapata muhma ndani yake. Jambo muhimu ni jambo la kuheshimu msimamo wa mtu. Jambo muhimu ni kuto kumtolea mtu maneno machafu. Maanake wengine wamefika mbali, wamesema ya kwamba jambo hili halina mjadala, yani jambo la kwamba kila mji ufate na mwezi wake, kila mji ufunge Arafa yake. Wako baadhi ya watu wamesema hivyo kwamba jambo hili halina mjadala, na jambo hili kuna watu tu wanaleta ubishi ndani yake. Maana haya ni maneno machafu. Maana yake ubishi, maana yake kuna watu hawana hoja lakini wanafanya ukaidi ndani yake. Haya ni maneno ambayo yanashambulia upande mwingine. Mjadala upo, khilafu ipo, vitabu vya wanavyuoni tumevitaja, karne za wanavyuoni tumezitaja. Hawa ni wanavyuoni ambao wanategemewa katika Uislamu. Hawa ni wanavyuoni ambao vitabu vyao ni marejeo ya watu wenye kufanya utafiti ndani ya Uislamu. Hawa wanavyuoni ambao tumewataja, hawa ni wanavyuoni ambao sisi tunawaona kwamba katika masala haya wamesimama katika msingi sahihi. Hatuwezi tukamfuata mtu mwingine tukaacha kauli za wanavyuoni hawa ambao wamesimama katika masala sahihi. Wala hapa hatusimamii madhehebu fulani, kwa sababu wanavyuoni ambao nimewataja ni wanavyuoni ambao katika madhehebu tofauti, ni wanavyuoni ambao wako katika magurupu tofauti, ni wanavyuoni ambao wako katika itikadi tofauti. Asije mtu akasema ya kwamba hapa sisi tunalinda madhehebu fulani. Abadan.
Al-Imam Ibn al-Arabi al-Maliki, Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali, Al-Imam Ibrahim ibn Ali al-Shafi'i, Al-Imam Muhammad ibn Ahmad al-Sarakhsi al-Hanafi. Hawa ni wanavyuoni wa madhehebu tofauti, wanazungumza masala haya kabla ya science na teknolojia, ya kwamba Waislamu wafuate wenzi wao, washirikiane nao. Katika jambo ambalo napenda kulizungumza katika munasaba huu, jambo ambalo linaweza likatatiza au hoja ambayo inaweza ikatatiza katika masala ambayo wenzetu ambao hawaoni hili ambalo tunalifanya ni sawa, mara nyingi huwa wanahoji ya kwamba je, kama nyie leo mnaifuata science na teknolojia kwa kuungana na ndugu zenu ambao wako ndani ya mamlaka ya Arabia Saudia, wenzetu ambao wametangulia kabla ya science na teknolojia walikuwa wakitambua Arafa ni lini? Hii ni kauli, hii ni hoja ambayo wanaitumia ndugu zetu, wanaitumia ambao wanaona sisi hatuko katika upande sahihi, ya kwamba kama watu ambao walioishi katika karne ambazo kabla ya science na teknolojia walikuwa wakitambua vipi ya kwamba leo ni Arafa, wakaungana na watu wale? Hili hapa ndugu zanguni, sisi tunauliza swali hapa. Leo mufti wa nchi, kwa mfano mufti wa Tanzania au mufti wa Zanzibar, anapotangaza kwamba kesho ni Idi, matangazo yale yanaenezwa kupitia nini? Matangazo ambayo anatangaza mufti wa nchi ya kwamba kesho ni Idi, mufti wa Zanzibar anaweza akatangaza hapa, mufti wa Tanzania anaweza akatangaza Dar es Salaam, na mtu wa Kigoma akapata habari kupitia teknolojia. Hii ni nchi moja, Tanzania. Taib, miaka nyuma au miaka 100 iliyopita nyuma, ndani ya nchi hii watu wa Zanzibar ikiwa wataitangaza sikukuu kabla haijaenea science na teknolojia, mtu wa Kigoma alikuwa anapataje habari? Watu wa Zanzibar ikiwa watatangaza kwamba kesho ni Eid, kutoka Zanzibar kwenda Kigoma wakati huo hamna gari wala ndege, hii yote ni nchi moja. Alikuwa mtu wa Kigoma, mtu wa Tunduma, Arusha, Moshi, Tanga, kufika maeneo hayo wanahitaji siku zaidi ya siku 3. Walikuwa wanapataje habari watu wale kwamba kesho ni Eid? Hiyo Eid ambayo inalinganiwa kwamba ni Eid ya nchi moja. Kwa nini? Bila shaka jawabu litakuwa na kwamba kila mmoja au kila mkoa au kila kijiji kilikuwa kinafata kwa mujibu wa takwimu zake wakati ule. Sasa jambo gani ambalo limewafanya watu wale au watu wa mikoa ile waache takwimu zao wakaifata kauli ya mufti mmoja sasa hivi? Bila shaka kwa sababu teknolojia. Teknolojia imesababisha nchi nzima ipate habari, hali ya kuwa jambo hilo lilikuwa haliwezekani kabla teknolojia. Kwa hivyo kwa nini unaishambulia teknolojia ambayo sisi tunaifuata na huishambulii teknolojia ambayo wengine wanaifuata vile vile? Almuhimu ndugu zangu wa Kiislamu, masala ambayo tunasimamia ni masala ya taaluma, masala ambayo tunasimamia ni masala ya kielimu, masala ambayo tunasimamia tunafahamu ya kwamba ni masala ambayo wamezozana ndani yake wanavyuoni wakubwa. Haifai ndani yake Muislam kutoa maneno machafu kuushambulia msimamo mwingine, kwa sababu utajikuta unashambulia wanavyuoni wakubwa ambao ni vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, hii siku ya leo ni siku ya Eid. Tuitumie siku hii katika kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumridhishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumekuja hapa hali ya kuwa tunapiga takbira, lakini takbira hizi zisiishie hapa. Kila mmoja akiondoka hapa akiwa katika gari yake, akiwa katika usafiri wake, akiwa nyumbani kwake, akiwa katika shughuli zake, aendelee kumkabir Allah Subhanahu wa Ta'ala, aendelee kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo hili linawekewa sheria ndani ya siku 3 baada ya siku ya leo. Bimaana Idi hii katika sheria ya Kiislamu ni kwa muda wa siku 4. Waislamu wanawekewa sheria ndani yake kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupiga takbira ndani yake. Tuunge ukoo katika siku kama hizi, tusuluhishe ugomvi ambao ulikuweko baina yetu katika siku kama hizi, Tutafute radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kiujumla katika siku kama hizi. As'alu Allah subhanahu wa ta'ala ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم افتح لنا وللمسلمين أجمعين. انصرنا من البلاء ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من غضبك وسخطك والنار، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وكل عام وأنتم بألف خير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وبارك الله فيكم.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nakuombeni dakika mbili inshallah, mnisikilize kabla ya kuchanganyika kwenye hafla yetu inshallah. Nitoe ukumbusho tu kwamba tunapokuja kusali Eid, iwe ni hii Eid al-Adha au ni Eid al-Fitr, hakuna sheria inayomtaka Muislamu kusali tahiyatul masjid katika viwanja.
Oye, hey, hey, hey.
Ama tukiwa msikitini, hilo jambo linafanyika. Tukiwa msikitini tunasali hiyo tahiyatul masjid, lakini katika viwanja hivi hairuhusiwi, hakuna kitu kama hicho. Tunawakumbusha hilo. Hali kadhalika ni kwamba kuna gari tatu tumeziweka hapa, moja iko karibu ya kina mama kule imefunguliwa buti, na moja iko mbele yangu hapo imefunguliwa buti, na moja iko mbele yetu huko imefunguliwa buti. Hivyo tunahitaji michango yenu, sadaka zenu kwa ajili ya kuongeza vifaa vya kukalia. Tunaona baadhi ya watu wamekaa chini, na kila siku tukienda mbele haya mabustani tunanunua yanachakaa, yanaharibika. Tunanunua busati moja kwa shilingi 50,000 katika kiwango hicho mnachokiona hapo. Hivyo tunahitajia michango yenu na sadaka zenu kufanikisha zoezi hilo inshallah. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila amu wa antum bikhair. Asanteni sana.
Huko na shuti hapa.
Ah, ndio.
Ile ulinizuia.
Ah, tafadhali.
Sawa.
Hii nakwambia. Kwa mkubwa unanifahamu
Nishakufahamu Mr. Cool.
bwana, tuje kuherani.
Nishakufahamu Mr. Cool.
Tuje kuherani.
Mr. Cool.
Na watu wangu hawana adabu, nitakuwarudishia hiyo.
Ala, nishakufahamu Mr. Cool. Wema.
Bwana, usisahau bwana.
Nishakufahamu.
Rafiki yangu. Sije nikaja nikutafute ushie huyu bwana.
Ah. Mr. Cool mimi nishakuelewa. Kwenye channel
Sema nimerudi baraka za babu wangu nakuona kwa mbali.
ya YouTube. Shukrani sana bwana. Sawa sawa, vipi? Wema bwana. Mambo yanaenda? Tupo. Inshallah. Pamoja. Isa.
Halo, mbona mimi mkubwa? Hao ndio wamenunia siku hizi. Asalamu alaykum.
Sasa nini sasa hivi ngoja nimalize, sijamaliza eti.
Vipi?
Safi tu.
Mambo zaidi?
Yusuf wewe. Ndio Yusuf.
Upo?
Tupo bwana.
Inshallah.
Bwana mabruk bwana, khutba nzuri sana mashaallah. Yusuf, mimi na mazungumzo marefu kweli.
Mazungumzo gani?
Sasa lakini mimi nitachokufanya nitakupata pale madrasa pale kwako pale.
Eh. Asalamu alaykum.
Naam.
Sheikh Omar, assalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Vipi hali?
Wema. Salama.
Halo.
Upo?
Niko Alhamdulillah, mambo za siku.
Salama? Hata tunashukuru. Macho vipi sasa?
Afadhali nashukuru. Nije namba yako.
Haya, zanteli ya zamani. Ndiyo, zanteli ya zamani 45 57 70.
45 45 57 70. Ndio.
Inshallah. Haya, Bachu. Hey, Abdalla, haya.
Nakusubiri umalize kushuti.
Nipo namchukua Sheikh Juma, yuko mbali Sheikh Juma. Sheikh Juma tayari shakuwa Sheikh Juma.
Inshallah. Haya.
Hapa wazee hawa lazima ndo walobakia, lazima tuwashukuru.
Leo nilipata huko ndio ni simu yangu.
Nitakurushia.
Unayo namba?
Sio
Na unayo namba wewe? Nitumie, sina simu yangu, sina mema simu.
nayo limeandikwa na Harith.
Sio ya kwangu, ya mtu mwingine. Hii ya leo hii ya
Ushasikia Harith bwana, umeandika hapo rafiki yangu. Hebu itie namba yako. Basi kama umebadilisha. Mohamed nakushuti, Mohamed. Mohamed. Mohamed nakushuti usije ukasema nini hali yako.
Akifika mahali pale ampa kijiti kingine, akienda mpaka
Kutumia kwenye nini WhatsApp.
Alikuwa sina WhatsApp mie, nilikuwa nimeifunga.
Ndo maana. Ndo maana.
Sasa hebu ngoja nipige huko, sasa nikifika nyumbani nikupigie utumie.
Haya.
Lete leo sasa.
Asante. Nakutumia na ukiifungua utaona mama dude tele. Na hii itatumika usijali. Tayari.
Ala. Mashallah, mashallah. Mwidie.
Tayari uko
Hiyo neema kweli. Hakusingizii lakini. Imeishia ngapi namba?
70.
70. Basi kitu mimi nitakupigia inshallah.
Haya, hamna tabu. Alhamdulillah. Zile
Nne unazo zile, itabidi nifungue moja nitizame, isije kwa naenda kumtilia na mtilia mchenji.
basi hamna tabu.
Nazitaka kama 30 intermediate unazo.
Intermediate.
Sasa huu ndo upumbavu. Mazungumzo mazuri.
Ndio tutakata zungumza mabosi.
Wema, mambo yanaenda.
Salama. Mambo yako mazuri naona.
Kwa nini?
Anaona umelizidi tumbo lako pia.
Lolote. Ah, maradhi tu hayo. Maradhi.
Lakini
Ah, ndo
ala, lakini dukani ufungui pale.
wewe ndio
Ukipita na kibebe.
harakati sasa hivi zimehamia kwenye masimu babu wewe.
Eh?
Harakati zimehamia humu sasa hivi kwenye teknolojia za ndele ya zamani.
Ah, siku hizi kweli zimeenea kwenye simu. Lakini bado mjamaliza kuweka. Mjamaliza siku nyingine.
Za ndele ya zamani 557 70.
Chameni bwana mbarusa bwana.
Naam. Haya bwana, hiyo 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 ruhusa.
Na barusa bwana. Niko kwenye mipaka hapa.
Hiyo hiyo.
Kwa sababu mpaka lazima kidogo ukiingia kidogo.
Kama mtu wa jamii, ukija kule lazima tujue.
Na
Nini?
mimi sitaki kumhoji mtu bwana. Najua wale vigogo wale wa sunna wale. Bado bado kidogo, bado.